Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe kwa kila mzazi. Napenda wazazi tushirikiane katika ujumbe kama hunu kwa kutofikiria mtu mwingine, kila mmoja ajifikirie, je, yeye ujumbe kama huu haumuhusu? Ujumbe kama hunu haustahiki kuwa ni yeye? Ikiwa haustahiki, mshukuru Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko kwenye hali kama hii, na wao Mwenyezi Mungu awatoe kama alivyokutoa wewe, awavue kama alivyokuvua wewe. Mwalimu wa shule au madrasa, kama leo Ijumaa, aliwaambia wanafunzi wake, leo ni siku tukufu, siku muhimu sana. Kwa hiyo ombi langu, nataka kwa kila mwanafunzi leo aandike katika buku lake maombi gani ayaomba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aandike, mimi natamani kuwa mtume, mimi natamani kuwa nabii, mimi natamani kuwa malaika, mimi natamani kuwa sahaba, mimi natamani kuwa kile unachokitamani wewe andika leo. Na kila mmoja aandike maombi kwa Mola wake, atamani nini kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya watoto kurudi majumbani, mtoto mmoja akawa ameandika, akaliacha lile daftari pale. Mama kama kawaida yake, na hii ni kawaida ya mama wengi, sisi mababa huwa hatuna kutaka kujua mtoto wake vipi, amefanya homework, amepewa homework, kuna insha amepewa, ana kazi ya skuli amepewa. Akatukua lile buku kutaka kujua. Aliposoma yakamsikitisha kuona yaliyoandikwa mule ndani, ikawa hana budi ni alie, ikawa machozi yamtoka. Lakini kwa bahati ikawa ndio wakati wa baba naye yuarudi, yani mume wake. Akiingia akamkuta mkewe yualia, akamuuliza, kwa nini walia mpenzi, kitu gani kinachokuliza? Akamwambia, nimeona maandishi ya mmoja katika wanafunzi wanaosoma na mtoto wetu, hebu yasome. Baba ikawa hana budi ayasome. Kuyasoma akaona maandishi yameandikwa maneno haya: E Mola wangu, mimi ikiwa kuna ombi nalitamani ni kukuomba wewe ya Rabbi, naomba unijalie mimi niwe kama mmoja katika vitu viwili, ima niwe TV au niwe simu. Ya Rabbi, hili ndio ombi langu. Mimi natamani niwe sehemu iliyoko TV au sehemu iliyoko sehemu ya simu ndio niwe mimi, yani mimi nibadilike niwe simu. Natamani niishi kama inavyoishi TV au inavyoishi simu, ili nipate sehemu maalumu ndani ya nyumba, watu kuwa na hamu na mimi, watu kunithamini, watu kutokaa bila kunikurubia mimi, watu kutokaa bila kunijulia mimi yani TV yafanya kazi au haifanyi kazi, yatoa sauti vizuri, kuna nini leo chaonesha, kuna leo watu asokuwa na simu atafanya njia yoyote, ipeleke kwa fundi. Yaweza kuwa mtoto mgonjwa akamwambia muate leo ni Ijumaa, atampeleka kesho Jumamosi, lakini ikiwa ni simu takuwa sina mawasiliano mimi. Kwa hiyo nataka nipate nafasi kama inavyopata simu ndani ya nyumba au TV ndani ya nyumba. Napenda niwe kama TV kwa sababu watu wote hawana budi kwa siku wakusanyike kwenye TV, ima ni kuangalia darasa au ni kuangalia sinema au ni kutizama kipindi. Lazima familia nzima imzungukie TV. Kadhalika na wakati wakiwa kwenye TV, hakuna mwenye story, hakuna mwenye mazungumzo, hakuna mwenye malalamiko, wote concentration yao wote fikra zao mawazo yao yako kwenye TV, kitu gani kinaendelea. Na mimi natamani niwe namna hiyo, ili na mimi watu wote wawe juu yangu mimi. Na wakati wanapokaa chini ya TV Hawakubali kukatishwa kwa kile wanachokitazama, au anapokuwa kwenye simu anatazama ni TikTok, ni Facebook, ni WhatsApp, ni Instagram, ni Telegram, ni MoneyGram. Hawakubali waepushwe na kile wanachokifanya, huwa na khushui kweli kweli. Mimi natamani ya Rabbi niwe kama TV na simu. Huwezi kuikuta simu imechafuka wala TV imechafuka. Huwezi kuikuta simu haifanyi kazi wala TV haifanyi kazi. Ni lazima ijuliwe in details iko vipi, na pindi inapotokea nzuri zaidi, kila mmoja huwa ataka kujua ni bei gani na yapatikana vipi na ni njia gani ya kuweza kuipata. Wakati mama anapomaliza shughuli za kupika, kitu cha kwanza atakwenda kukaa chini ya TV. Baba akitoka kwenye shughuli, kitu cha kwanza ataka awashe TV, auliza remote ya TV iko wapi. Hakuna kuuliza watoto wamekula, watoto wamerudi skuli salama, wameenda salama. Anayeulizwa ni TV au ni simu. Hata mtu akiwa amekorofishwa, ana stress, ana hasira, anaona hakuna kitu cha kuweza kumtuliza ni awashe TV. Natamani nipate nafasi hiyo. Lau akaudhiwa na kitu chochote, anaona hakuna kitu chaweza kumteremsha yeye stress zake, hasira zake kama TV. Kwa hiyo ndio na mimi nikataka nipate nafasi ya Rabbi niwe TV. Bal hufika time akasema hebu niacheni, sitaki, hataki familia, hataki kumuona yoyote, lakini ataka abaki yeye na TV. Na mwisho na silo la mwisho, na kuomba ya Rabbi, e Mola wangu, unijalie mimi niweze kuwa ni furaha kwa familia yangu kama wanapopata furaha wakati wakitazama TV. Iwe ni kituliza roho yao na moyo wao kama wanavyokaa chini ya TV. Ya Rabbi, mimi sina maombi mingi, maombi yangu ni hayo tu machache, na kuomba na natamani unijalie mimi niishi maisha yanayoishi TV au maisha yanavyoishi simu. Baba alipoyasoma, yule mume alipoyasoma masomo kama yale, akasema miskini, yaonesha mtoto kama huyu haangaliwi nyumbani, wazazi wake hawamtizami, wazazi wake hawakai na yeye, ana wazazi wabaya sana, ana wazazi wasojua thamani ya watoto. Yule mke akalia akamwambia, si mtoto mwingine, ni mtoto wetu, wangu mimi na wewe, ndo alioandika haya. Baba alikiona, maadamu namlipia fees, maadamu namnunulia uniform, maadamu namnunulia stoki ya chakula, maadamu namnunulia ration, maadamu na mmemkodishia basi ya kumpeleka skuli, ishatosha. Kumbe hajui mtoto ataka mzazi wa kukaa na yeye, mzazi wa kuzungumza na yeye, mzazi wa kucheka na yeye, mzazi wa kumtuliza stress akiwa nazo, mzazi wa kumuulizia hili na hili. Kwa hiyo tujiulize na mimi na wewe, je, watoto wetu hawatamani na wao waishi kama inavyoishi TV? Fikiria sana katika huu ujumbe wangu, hasa insha Allahu taala kuwe na matunda, tunufaike, tusiwafanye watoto wetu watamani kuwa kama kuishi kama inavyoishi TV. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.